New day, new week, masaa tofauti. Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Leo ni Monday fulani hivi, blue fulani hivi Monday, ushansoma ni siku fulani hivi njema yenye baraka tele, so ni jambo la kumshukuru Mungu kama umeamka uko na afya bomba kabisa bana. Wiki iliyopita ilikuwa ina story nyingi sana, ushansoma, na mambo mengi yalikuwa yanamhusu Harmonize, Kajala, ushansoma, Paula, Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto, na hiyo ni baada ya siku ya Valentine Day Rayvanny kupitia kurasa yake wa Instagram kuposti video clip zikimuonyesha akiwa ana katika pozi fulani hivi za kimahaba na Paula. Ushansoma, na Paula ilimuonyesha akiwa na mkisi hivi Rayvanny, lakini baadaye video hizo hazikudumu kwa muda mrefu kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, zikawa zimefutwa. Ushansoma. Sasa story ikawa imeanzia hapo kwamba inakuwaje Rayvanny anadate na mtoto huyu kwa sababu ni mwanafunzi kwa madai ya mama yake. Baadaye baada ya kudrop kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana kwamba Rayvanny anadate na Paula, lakini Paula ni mwanafunzi, umeona anaingia kidato cha 5. Lakini pia isitoshe kwamba Rayvanny kuwa na Paula, Hamisa Mobetto ndiye ambaye alimpeleka Paula kule, ushansoma, na mambo yakawa ni mengi sana mpaka kufikishana polisi nini nini, so jambo likawa kubwa kweli kweli. Baadaye hatukujua nini kiliendelea baada ya hilo jambo kufika huko polisi. So far tunaona tu Kajala akiwa na mwanaye, akiwa na Harmonize, wanaendelea kula bata, kula maisha na vitu vingine kama hivi hapo. Nikasema sio kesi, so niendelee kukusogezea hizi story na we uendelee kuenjoy zaidi mwanangu wa faida kupitia SamMisago TV. Sasa jana Harmonize akiwa na Kajala akiongozana na Paula na timu yake nzima wali drop mpaka Mlimani City pale na kumfanyia bonge moja la shopping Paula, ushansoma, na watu wanasema kwamba lile shopping ambalo wamefanyiwa jana Paula ni la mamilio kadhaa hivi, ushasoma, najisemega Baba Levo, mamilio, ushasoma, ni mamilio kadhaa hivi. So kuna watu ambao wamekuja juu kupitia mitandao ya kijamii wakimporomoshea maneno mazito Harmonize kwamba inakuwaje unaingilia majukumu sio ya kwako, maona Paula sio ya kwako, inakuwaje, kwa nini unaingilia majukumu ya P-Funk? Lakini mwisho wa siku ni kwamba Harmonize ana date na Kajala. So far Harmonize kwa Paula anakuwa ni baba wa kambo, ushansoma, na hata hivyo kwenye mitandao ya kijamii wanamuita Harmonize ni baba wa kambo kwa Paula, ushansoma, iko hivyo. So sio mbaya kuonyesha upendo kwa mtoto wake, umeona, mtoto wa mwanamke wake, sio mbaya kuonyesha upendo. So maneno yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kwaje Harmonize anaingilia majukumu sio ya kwake, yeye ndo kujitia ndo nani, ndo baba mzuri sana au nini nini sana, ushasoma. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Je, wewe ambaye unanisikiliza na kutazama haya matukio ambayo yalitokea jana, una kipi cha kumshauri Harmonize, lakini pia una kipi cha kumshauri Kajala pamoja na Paula? Ni dropishie hapo then nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, go by the number Ma. Enjoy.